Na taarifa zaidi asubuhi ya leo ni kwamba Rais William Ruto ameombwa kusikiliza vilio vya vijana wa vuguvugu la Gen Z wanapoendeleza msururu wa maandamano kupinga serikali yake humu nchini. Mwenyekiti wa baraza la Waislamu kaunti ya Vihiga, Zuber Shogobe, amesema kwamba ni sharti Rais William Ruto kusikiliza kilio cha vijana hao baada ya kufanya ushauri na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga, huku akishirikiana na wanachama wa mrengo huo kwenye kuunda serikali yake.
Zuberi Shogobe, Chairman Supreme Council of Kenya Muslims. Mimi nataka kuongelea leo hali ya vile ilivyo katika nchi. Sisi kama Supreme Council of Kenya Muslims tawi la Vihiga tunafurahi kwamba watu wetu Mheshimiwa Rais amekubali kufanya na vyama vingine, na sisi maombi yetu ni kwamba hii ni hatua moja muhimu sana na ni mzuri sana kwa sababu italete kutuliza mambo hii ambayo kwamba imekuwako ya Gen Z. Na mimi pia naomba rais kwamba kwa sababu ya utulivu ambao kwamba tunahitaji katika nchi, maanake bila utulivu hatuna njia nyingine ya kufanya maendeleo. Hata tunapozungumza mambo ya uchumi, uchumi huwezi kukua na tukiwa na fujo kama hizi nchini. Biashara itaenda chini na kila investor atatoroka. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba kama inawezekana rais aweze kuangalia hawa vijana, ingawa wanasema hawana viongozi, lakini sisi tunajua huo ni msemo tu, au watafute viongozi wao, ajaribu kukaa na hawa, aangalie vile atawapatia nafasi katika serikali, ili na wao wajihisi kwamba wako part of the government, waweze kulete ile expertise yao katika serikali, waweze kusaidiana katika kujenga uchumi. Hivyo tutakuwa njia moja ama nyingine tumetuliza mambo haya ya vijana. Ni muhimu sana kuwasikiza, manake hawa vijana tunaoongelea ni vijana ambao kwamba wamesoma, ni vijana ambao kwamba wako na nguvu, bado wako na miaka michache, bado wanaweza kukaa kwa street hata kwa mwaka moja mzima, na hakuna vile unaweza kuwatuliza, ila ni kuwaongelesha, pili na kuwapatia nafasi katika serikali. Wale ambao kwamba itawezekana, hawawezi kuchukuliwa wote kwa mara moja, lakini wale ambao kwamba itawezekana, serikali ijaribu kuwapatia nafasi ili waweze kujumuishwa katika serikali na tuweze kujenga pamoja uchumi wa nchi na nchi yetu ya Kenya kwa jumla. Tulifikiria kwamba ni vigumu sana Raila na Ruto kukaa pamoja, manake kwa miaka mingi wamekuwa wakiwa pande mbili tofauti, na kwa hivi sasa imekuwa wameongeleshana. Mtu kama Joho ni mtu ambaye kwamba hungefikiria anaweza kukaa na president wetu Ruto kwa meza moja. Wamekuwa na vyama tofauti, wamekuwa wakiongeleshana kwa ubaya, lakini saa hizi wanaweza kukaa pamoja. Na akiwa wanaweza kukaa pamoja opposition na serikali ama Ruto na Raila, itakuwa ni vipi? Itakuwa shida gani hiyo kubwa wasiweze kukaa na hawa vijana ambao kwamba wamejitokeza na ambao kwamba wanaongea? Hata kama mtu ataweza kusema hawana leaders, sisi tunaona leaders wao, tunaona watu wakiongea katika runinga, katika redio, wakijitokeza ni kama wao ndio viongozi wa hawa vijana. Kwa hivyo serikali na rais mwenye ambaye kwamba yeye ndio kiongozi wa serikali awatafute hawa vijana, wakae nao pamoja, awaongeleshe ili waweze kutulia, waweze kukaa katika serikali, tujenge serikali.